Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kutangaza na kushuhudia Injili ni dhamana na utume ambao Kristo Yesu amewakabidhi wafuasi wake. Huo ni utume wa kwanza unaopaswa kutekelezwa na Mama Kanisa kwa kila mtu na kwa ulimwengu mzima. Utume huu unatekelezwa kikamilifu na Mama Kanisa anapotangaza na kushuhudia Injili ya upendo inayomwilishwa katika huduma makini kwa binadamu wote kiroho na kimwili. Upendeleo wa pekee ni kwa maskini, wagonjwa na wadhaifu ndani ya jamii. Katika muktadha huu, kanisa linapaswa kujikita katika uongofu wa kimisionari kwa kuwa ni chumvi na nuru ya ulimwengu. Kanisa lijitambulishe na kueleweka kuwa ni fumbo la ushirika unaomwilishwa katika dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Baba Mtakatifu Francisko tarehe 19 Machi 2022, sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria, ameridhia katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Predicate Evangelium, yaani hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu, yaani Curia Romana, na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Katiba hii mpya itaanza kutumika rasmi tarehe 5 Juni mwaka 2022, sherehe ya Pentekoste, na hivyo kuchukua nafasi ya katiba ya kitume Pastor Bonus ya tarehe 28 Juni mwaka 1988 iliyoanza kutumika rasmi tarehe mosi Machi mwaka 1989. Katiba hii mpya ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Baraza la Makardinali katika mikutano yake elekezi kabla ya uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro uliofanyika kunako mwaka 2013. Haya ni matunda ya kazi kubwa iliyotekelezwa na Baraza la Makardinali washauri kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2013 hadi Februari mwaka 2022 na hatimaye kuchapishwa tarehe 19 Machi 2022 chini ya uongozi wa Baba Mtakatifu Francisko, bila kusahau mchango uliotolewa na makanisa mahalia kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Katiba hii kwa sasa inatekeleza mabadiliko makubwa yanayoendelea kutekelezwa na Baba Mtakatifu Francisko katika kipindi cha miaka 9 ya uongozi wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Kuna baadhi ya mabaraza ya kipapa yameunganishwa ili kuongeza tija, ubora na ufanisi katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, sanjari na kuunda mabaraza mapya ya kipapa. Sekretarieti kuu ya Vatikani inayojulikana kama Curia Romana inaundwa na sekretarieti ya mji wa Vatikani, mabaraza ya kipapa na ofisi mbalimbali zenye haki sawa katika utendaji wake. Baraza la Kipapa la Huduma ya Upendo lililokuwa linajulikana kama Apostolic Elemosineria, yaani idara ya sadaka ya kitume, limeanzishwa ili kutoa kipaumbele cha kwanza kwa matendo ya huruma kiroho na kimwili yanayotekelezwa na halifa wa Mtakatifu Petro sehemu mbalimbali za dunia. Katiba ya Kitume Hubirini Injili inagawanya mabaraza ya kipapa katika makundi makuu matatu: baraza la kipapa kwa ajili ya uinjilishaji, pili ni mabaraza ya kipapa kwa ajili ya mafundisho tanzu ya kanisa, tatu ni mabaraza ya kipapa kwa ajili ya huduma ya upendo. Mabadiliko mengine makubwa ni kuhusu tume ya kipapa kwa ajili ya ulinzi kwa watoto wadogo dhidi ya nyanyaso za kijinsia ambayo kwa sasa itakuwa chini ya Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa na itaendelea kutekeleza dhamana na wajibu wake kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zake pamoja na kuwa na rais na katibu wake. Sehemu kubwa ya katiba ya kitume ya Predicate Evangelium, yaani Hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu inajikita katika sheria, kanuni na taratibu, na kwamba kila Mkristo kwa ubatizo wake ni mtume misionari, anaitwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Ni katika muktadha huu hata waamini walei wenye sifa zinazohitajika wanaweza kuteuliwa kuchukua nafasi za uongozi kwenye sekretarieti kuu kadiri ya mamlaka aliyokabidhiwa halifa wa Mtakatifu Petro. Katiba ya kitume inabainisha vigezo vinavyopaswa kuzingatiwa ili Mkristo aweze kuteuliwa kutoa huduma katika Curia Romana. Hii ni huduma kwa ajili ya halifa wa Mtakatifu Petro inayomwajibisha mwamini kujenga na kudumisha ushirika sanjari na kutoa huduma kwa utume wa maaskofu, makanisa mahalia, mabaraza ya maaskofu na miundo mbinu ya makanisa ya mashariki. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa inapewa kipaumbele cha pekee. Sekretarieti kuu ya Vatikani sanjari na dhana ya mtume misionari ni hata kwa wale ambao wameteuliwa kufanya kazi kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani. Haya ni mambo makuu mawili yanayopaswa kuendelea kumwilishwa mintarafu katiba ya kitume ya Predicate Evangelium, yaani Hubirini Injili.
Hawa ni waamini wanaopaswa kuwa na tasawufi imara, maadili, ujuzi na weledi, wenye uwezo wa kushirikiana, na kwamba uteuzi wa wafanyakazi wa sekretarieti kuu ni utambulisho wa ukatoliki wa kanisa na hauna budi kujidhihirisha bila shaka. Wakleri na watawa wataweza kutoa huduma yao kwa muda wa miaka 5 na mkataba huu unaweza kurudiwa tena katika kipindi cha miaka 5. Baada ya hapo, mhusika atapaswa kurejea jimboni au shirikani mwake. Katiba hii mpya inaweka mkazo kwamba hii ni sekretarieti ya kipapa. Kumbe kuna uwezekano mkubwa kwa wafanyakazi wa sekretarieti kuu ya Vatikani kuhamishiwa kutoka idara moja na kwenda idara nyingine kadiri ya mahitaji na ufafanuzi kutoka kwenye sekretarieti ya uchumi au maelekezo yatakayotolewa na msimamizi wa urithi wa mali ya kitume. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea katiba mpya ya kitume ijulikanayo kama Predicate Evangelium, yaani Hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Nahitaji Bwana